Naam, kwingineko ni kwamba afisa wa polisi anayehudumu katika kituo cha Embali Emuhaya, kaunti ya Vihiga, mzaliwa wa kijiji cha Kaunda eneo bunge la Navakholo, amelenga kubadili hali eneo hilo kwa kujenga shule na hata hospitali ya kuwasaidia wasiojiweza katika jamii. Anasimulizi hii Brenda Wawire.
John Nyongesa, mzaliwa wa Kaunda, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, ameleta mwamko mpya kinyume na mtazamo wa baadhi ya watu katika jamii wanaoamini kuwa maafisa wa polisi si wema. Kwa kuwa mbali na kuwa afisa wa polisi, afisa John pia ni mtumishi wa Mungu anayejituma kuyabadili maisha ya wakazi wa kijiji chake kupitia elimu haswa kwa wasiojiweza.
I began Shalom Compassion Mission in 2012 alone, out of an anger and a desire to see change in my community. Growing up, I grew up in a polygamous family, and we could not have it all. We had a lot of trouble. We struggled through schooling, and looking at my community, everyone is crying for help. I wondered, what can I do for my people? That's when the vision was born in my heart. Just blindly, I just wanted to do something, anything little that I could do. That's when we began a Shalom Hope Center and School in 2012. We began with 7 students. I went to Police Sacco and got some loan, 45,000 shillings, that right now we are heading to 300 students. We are also happy to report today that beginning this term, we are launching a medical center at this particular school that will be treating our students for free, free of charge. But it will be treating the public at a subsidized fee. The public will be paying a little fee for the treatment that they'll be receiving here. As you can see, all this we are doing it from our pockets. We have not had any funding, we have not had any donors. We have taken even up to the last loan.
Akizungumza katika hafla ya maombi ya ufunguzi wa shule, afisa Nyongesa anaeleza kuwa baadhi ya wanafunzi hapa hawana uwezo wa kupata lishe, akiitaka jamii kumuunga mkono kubadili hali ya wakazi wa Kaunda kupitia elimu.
The school feeding program in this school that we have been able to sustain our students and learners in class. Concentration span of these learners in class is high, and actually the learners who pass through this school, they excel well wherever they go, because we give them a meal. I need to inform you that some learners in this school, they like being in school other than being at home, because in school they are motivated. They are sure of at least a meal or two. We are just appealing to the public, the well-wishers, and anyone who might be watching us from out there to come, wish us well, support us, pray for us, and do whatever they can do to make sure that we impact our community. You do not have even to give us money. Give us mentorship, give us advice and counsel, give us a connection.
Lengo kuu la Nyongesa ni kuweka mwanga katika kijiji hiki na kubadili mtazamo wa jamii kuhusu maafisa wa polisi, anavyosisitiza yeye na naibu OCS wa Navakholo Joshua Abach.
Tumekuja kuonyesha wananchi ya kwamba polisi ni watu kama wale wengine, tunafanya kazi kama wale wengine na tumezaliwa kwa jamii kama wale wengine. So tungependa wananchi watuchukue, yani watu wasituchukue different kama wale wengine.
The police officers who have done good things, who have impacted the community, who have done some commendable work in the society and in the community. Such men and women deserve to be helped, to be encouraged, and to be motivated.
Afisa msimamizi wa elimu Navakholo Magharibi Regina Nafula ametoa hakikisho kuwa shule hii ni kati ya shule zilizosajiliwa eneo lake kwa sasa, ikiwa na rekodi ya takriban wanafunzi 300 tangu kuanzishwa kwake mwaka 2012. Brenda Wawire, West TV, kutoka Kaunda, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega.
Bila shaka tunampa saluti afisa huyo wa polisi.